Lakini kwanza nimpongeze mkurugenzi na wakuu wa idara, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Kwa mtu ambaye hajui anaweza kasema halmashauri ya jiji la Mwanza, kwanza sasa hivi imepunguziwa baadhi ya miradi ambayo imeenda serikali kuu, lakini bado naona juhudi zenu zinaonekana. Kwa kweli mimi niwapongeze na ningeomba sana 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 wakuu wa idara mfuatilie, msikae hapa ofisini, muende huko site, mfuatilie, msaidie mkurugenzi. Mkurugenzi ana mambo mengi sana. Sisi tunamjua DC wetu na mkurugenzi wetu ni watu ambao kwa kweli wanatusaidia sana. Kwa kweli ningeomba na nyinyi sehemu ambazo mnaona kuna ubadhirifu, mpeni mkurugenzi taarifa, tujulishane. Hizi kazi mtu mmoja hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo mimi niombe sana na kusisitiza ushirikiano. Hakuna jambo ambalo tunaweza tukapata kati ya serikali na chama. Mimi naona ushirikiano ni mzuri, lakini je, nyinyi mnafuatilia ile miradi? Kwa mimi ningesisitiza sana kama ni mtendaji wa wilaya wa chama, tushirikiane. Taarifa zinapoonekana tupee. Alafu na sisi wana CCM tutoe taarifa kwa kazi ambayo halmashauri imefanya. Tuwe ni watu wa kwanza kutoa taarifa kwamba chama chetu kimefanya. Tukienda hivi 2019 na 20 tutapenya taratibu.
Nimpongeze mkurugenzi hasa kwenye ule mradi wa maji kwa hatua yake mwenyewe alivyoona ni bora kuliko kuweka tenki la lita 225,000 na hatimaye kusogeza kuwa 450,000. Ni tendo jema ambalo ametanguliza uzalendo kwa wananchi wa Rwanima, na naamini kama tenki lile litakamilika, changamoto ya maji tutakuwa tumeipunguza kama sio kuimaliza. Niseme kwa hilo hongera sana. Lakini sambamba na hilo, tulipokuwa kule tuliambiwa swala la DP ambazo zimejengwa sehemu ambazo sio sahihi. Niendelee kumkumbusha engineer aendelee kupita kuangalia maeneo hayo, kama kweli zimejengwa sehemu ambayo sio salama, basi ni vizuri zirejeshwe sehemu ambayo ni sahihi, kwa sababu mradi huu tunatarajia uwe wa muda mrefu na tunatarajia ukishakamilika uwe na matengenezo ya mara kwa mara.
Lakini tumeridhika fedha mnazifikisha kule, tatizo linakuwa kule tu, lakini hata usimamizi wa kuwa idara nimeona ni mzuri. Unaanza ujanja ujanja kwa kusingizia vitu vingine. Sisi kwa mwanasiasa mwenzetu diwani tutajua cha kufanya. Huyo tutajua cha kufanya, kwa sababu wakati mwingine tunakwamishwa kwenda mbele kwa sababu, lakini ikitokea migogoro wao ndio wa kwanza kuchochea. Ila pia nishukuru hatua mnazochukua kwa watendaji wa korofi. Wengi wanakimbilia kwangu kuja kuomba, mwambie DCN, mwambie mkurugenzi. Mimi nasema hivi, ukilikoroga unafanyaje? Unalinywa mwenyewe. Tumeridhishwa sana na utendaji wa kazi wa jiji. Lakini pia nielekeze kwa wale ambao wanataka kuwaharibieni jiji, kwa watendaji wale wa chini kule, mchukue hatua, msiogope. Lakini la pili, kwa sisi wanasiasa tutajitahidi na sisi kudhibiti hilo. Ila kuna jambo moja ambalo nalo linaweza kutuharibia katika utekelezaji wetu wa ilani ya uchaguzi, barabara. Tutatafuta nafasi tukutane na watu wa TARURA. Tunaambiwa wameanza kufanya kazi vizuri, lakini hatujajua. Kwa sababu hii TARURA mnaweza mkajenga shule nzuri sana, hospitali nzuri sana, kila maji vizuri, lakini kama barabara mbovu hamtakwenda popote. Na kwa nini TARURA isiwajibike kwa halmashauri zinazohusika, wao wawajibike kwa mtu mwingine? Kwa sababu gani? Utendaji wakiharibu, anayelaumiwa ni nani?
Mkurugenzi.
Ni mkurugenzi. Watu hawajui kwamba ni nani, sijui wapi huko, ni mkurugenzi. Sasa mwenyekiti wetu wa chama, sera yetu ya juu ina nia njema, lakini watendaji.
Kwa hiyo laiti tungekuwa tulipi fidia, miradi nahisi ingekuwa ni mara hata tatu ya hiyo ambayo umeiona. Manake tumelipa zaidi ya bilioni 1 na kitu kwa ajili tu ya fidia, na kama ulivyoona karibu maeneo yote ya taasisi tulizopita bado kuna fidia wananchi wanatudai, lakini ndio hivyo, hatuwezi tukasema tulipe tu fidia bila kutekeleza miradi, hatutaeleweka. Kwa hiyo fidia nayo tunalipa awamu kwa awamu, na huku tukitekeleza miradi kwenye kata zetu. Baada ya kupata idadi kubwa sana ya wanafunzi ambao wamefaulu darasa la saba na wote wakatakiwa kuanza kidato cha kwanza, lakini pia tunaandikisha watoto wengi sana kuingia darasa la kwanza na madarasa ya awali.
Kwa hiyo tulifanya kama programu ya haraka au ya dharura hivi kuongeza madarasa kwa sababu msongamano ulikuwa ni mkubwa sana. Tukasema kuliko watoto wakae nje, bora fedha yote tunayoipata kwa kipindi hiki tupeleke kwenye madarasa. Na tuliamua kujenga madarasa makubwa ya ngazi ile kama ya sekondari ili angalau watoto waingie wengi zaidi.
Bado kabisa, bado. Bado. Yaani mnatakiwa kila mwaka mje kutembelea vitu vipya. Yaani kama tulikuwa na zahanati tatu, mwaka unaofuata mnakutana na tatu mpya hazikuwepo. Kama ni madarasa mapya hayakuwepo. Bado kasi, madeni ndio yanayotuathiri sana. Kwa sababu kila mwaka bilioni 1 naipeleka kwenye madeni, kulipa madeni ya watu. Lakini hizi bilioni 1 ambayo napeleka huku, ningepeleka kwenye madarasa tungekuwa na hatua kubwa sana. Kwenye zahanati na vituo vya afya tungekuwa na hatua kubwa sana. Kwa kweli hii ndio nasema inanishika mguu, lakini inshallah tutafika. Lakini pia utaratibu huu tumeuiga kwa Mheshimiwa Rais. Wakati rais anaingia alisema fedha ziwe zinakwenda kwenye vituo vya kutolea huduma moja kwa moja. Kama ni zahanati, dawa za kwenda kwenye zahanati moja kwa moja. Na sisi tumeiga huko. Sasa hivi mimi siwezi kutafuti fundi wa kutengeneza dawati. Napeleka hela, fundi akatafutwe na ODC na kamati za shule. Kama ni ujenzi wa darasa kwenye kata. Kama ni kituo cha afya kwenye kata. Watafute watu kule. Mimi kazi yangu kwenda kusimamia tu hela nilizozipeleka zinafanya kazi iliyokusudiwa. Ndio kazi. Mafanikio makubwa sana. Mwenyekiti, kata ya Mkuyuni jana uliona ile mikono ile. Acha niseme tu. Walijenga kizahanati muda mrefu sana wananchi. Lakini ile zahanati mwenyekiti, kuta zimeanguka. Siwezi kuchukua fedha ya serikali nikapeleka pale. Lakini nimemwahidi mwezi wa 8 nitampelekea milioni 150 Donata ajenge zahanati inayofanana na ile mliona Lwanima. Unaweza ukapita tukashirikishana, nikakupa jambo ukanipa jambo bora zaidi, nikaenda kutekeleza ilani ya chama vizuri. Kwa maana kwamba nyinyi mmetukabidhi duka tunauza pipi, sijui vitu gani. Nyinyi mnatuona vizuri zaidi kuliko sisi tunavyojiona wenyewe. Nachosema ni nini? Mkiona mambo hayaendi, tunakwenda ndivyo sivyo, au kuna mawazo mazuri ya kutupa, tuiteni, tuko tayari kuja na kusikiliza na kupokea na kufanyia kazi.